Jambo la msingi sana ambalo nataka niongee na umma leo ni taarifa juu ya kituo chetu cha uwekezaji kuhama kutoka iliyokuwa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji. Kutakuwa na jina jipya watapewa baada ya neno uwekezaji kutoka, na sasa kwenda kwenye ofisi ya Waziri Mkuu. Uamuzi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyoufanya mwaka jana wa kuweza kuhamisha kituo kutoka kwenye Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, ambayo ni wizara, sio kwa Kiswahili tunasemaje, line ministry, kutoka zile wizara kuu ya ofisi ya Rais, makamu wa Rais na Waziri Mkuu, alafu chini zinafuata wizara zote, ni line ministry, kwa jukumu letu la kuratibu masuala ya uwekezaji kwenye nchi, ambako tunapaswa kushirikiana na kutolea miongozo masuala yote ya uwekezaji kwenye nchi kwa taasisi zote za serikali. Mheshimiwa Rais aliona kwamba kunakuwa na ugumu ikiwa ni kituo hiki kitabaki kwenye line ministry. Kwa hiyo ni vyema iwepo kwenye zile wizara za kwenye ofisi kuu ili ifanye jukumu hilo la kutoa miongozo, lakini pia kushirikiana na kujenga mfumo wa pamoja wa kupromote uwekezaji, lakini pia kufanikisha uwekezaji na taasisi zote za umma zilizokuwa kwenye kila wizara, na sio kufungwa kwenye wizara moja, ambao utaratibu wake ilikuwa ni mgumu kidogo. Kwa hiyo sisi kama kituo cha uwekezaji na kama management, lakini zaidi sana bodi ya wakurugenzi imefurahi, imeshukuru sana na kuona kwamba Mheshimiwa Rais ametusaidia kwa kiasi kikubwa kutupeleka kwenye ofisi ya Waziri Mkuu, ambako shughuli yake kubwa ofisi ya Waziri Mkuu ni kufanya uratibu wa shughuli za serikali. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu kama ndio mkuu wa ile ofisi ya Waziri Mkuu, yeye ndio msimamizi wa shughuli zote za serikali za kila wizara, kila taasisi. Kwa hiyo maana yake ni kubwa mno. Lakini la pili ni kutoa statement. Ni kutoa statement, kutoa hakikisho kwa wawekezaji. Mheshimiwa Rais ameamua kufanya hiki kama sehemu ya kuhakikishia wawekezaji kwamba uwekezaji uwe wa ndani au wa nje ni eneo muhimu sana katika uchumi wetu. Sio tu hilo, Mheshimiwa Rais baada ya kufanya mabadiliko ya nafasi ya kituo cha uwekezaji kutoka wizarani, Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, kwenda ofisi ya Waziri Mkuu, aliamua kumteua waziri maalum atakayeshughulikia uwekezaji peke yake. Kwa sababu mwanzoni kabla hapo ilikuwa ni Mheshimiwa Jenista Mhagama akiwa na jukumu lake la kazi, ajira, walemavu, sera, uratibu, bunge, alikuwa na mambo mengi sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akaona amtafute waziri ambaye ana uzoefu, alishawahi kuwa naibu waziri, alishakuwa mtumishi wa umma, kama mwanasheria, ameshakuwa naibu waziri, ameshakuwa waziri, ni mzoefu. Na pia amekaa kwenye maeneo ambayo chachu ya uwekezaji anaijua vizuri. Amteue kuwa waziri atakayesimamia masuala ya uwekezaji. Na sio tu waziri maalum. Ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ilikuwa na makatibu wakuu, ilikuwa ni watatu wakati ule, Profesa Kamuzora, Mama Maimuna Tarishi na Bwana Andrew Masawe. Kwa hiyo mwanzoni tulijua kwamba tutafanya kazi na katibu mkuu mmojawapo, lakini akasema hapana, namteua katibu mkuu maalum ambaye atashughulikia masuala ya uwekezaji na masuala ya sera na nini, Mama Dorothy Mwaluko. Kwa hiyo nilitaka tu umma wa Tanzania lakini pia duniani kwa ujumla watambue kwamba Mheshimiwa Rais ana dhamira ya dhati kuhakikisha kwamba uwekezaji unakuwa kwenye nchi yetu na tunajenga mazingira ya uwekezaji sahihi. Yale Rais amefanya vya kutosha.
Sisi taasisi za serikali, sisi mamlaka za serikali, sisi wizara za kiserikali, ni jukumu letu sasa kuyafanya ya kwetu. Sio jukumu la tena Mheshimiwa Rais asikie kwamba pamoja na juhudi zote alizozifanya bado kuna kero ambazo zinatokea.